Haleluya, wana wa Mungu, nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Mungu mnaotufuatilia popote pale mlipo, mikoa mbalimbali ya Tanzania, ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Ndugu zangu katika Kristo mlioko USA, ndugu zangu katika Kristo Canada, ndugu zangu katika Kristo Australia, shalom shalom. Falme za Kiarabu huko, shalom shalom. Uingereza shalom. Kenya shalom. Malawi, nawapenda sana. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Amen, amen. Leo Bwana amenipa neema nikujie tena na ujumbe ambao nimeupa kichwa cha somo, unafiki ndani ya kanisa la leo. Unafiki ndani ya kanisa la leo. Unafiki ndani ya kanisa la leo. Wana wa Mungu, ni vizuri sana tukajua shetani ana mbinu zipi anazozitumia kuliangusha kanisa. Ninapoongelea kanisa na kumaanisha wewe. Kanisa ni mtu. Saa hizi tushatoka kwenye majengo, tunaongelea mtu. Kanisa tunaongelea mtu. Mungu akubariki sana. Unafiki ni hali ya kujifanya kuwa ni rafiki ili hali ni adui, au hali ya kufanya unampenda mtu ili hali haumpendi mtu kabisa. Unaonekana unampenda mtu fulani lakini haumpendi. Hii tunasema ni nini? Ni unafiki. Ukisoma kitabu cha Yeremia, ile sura ya 3 na mstari wa 10. Yeremia sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye yana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Yaani anaonekana mtu amemrudia Bwana lakini ni kwa unafiki, hajamrudia kutoka ndani ya moyo wake. Anasema mimi Bwana Yesu asifiwe jamani, lakini sio ndani. Ndio maana Yesu akasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali amtendi ni waamuruyo? Hataki. Yesu hataki tumwite Bwana Bwana lakini hatuyatendi anayotuamuru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, Biblia inasema shetani asije katushinda kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra zake. Kumbe ni lazima tumjue shetani na fikra zake. Kinachokufanya ushindwe vita si kwamba huwezi kupigana, ila ni kwa sababu haujui namna ambavyo adui yako pia anapigana. Aha, kinachokufanya wewe upigwe si kwa sababu hauna uwezo wa kupigana. Bwana amekuwezesha kila kitu, ametubariki kwa baraka nyingi za rohoni. Kinachokufanya upigwe au ushindwe ni kwa sababu pia haujui hila za shetani. Haujui namna shetani anavyopigana. Mbinu ya shetani kuu anayoitumia ni kufanya watu wamsujudie, wamwabudu kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo, alivyomwambia Bwana wetu Yesu Kristo amwabudu kwa kigezo cha mali. Kigezo cha mali ndio kinafanya shetani awaambie watu wengi wamwabudu. Sema amen. Na watu wengine wanapogoma moja kwa moja kutokumwabudu shetani, anawafanya hao watu wamwabudu indirect, yani kwa kutokujua. Yani maana yake nini? Anawafanya hao watu wamtumiki, yani tuseme anawapa wokovu wa bandia, anawapa Ukristo wa bandia, ili watu hawa waendelee kujua kwamba wamemkimbia shetani, ili hali bado wako ndani ya shetani. Ni watu ambao watawapa Ukristo wa bandia, watalisishwa Ukristo bado watoto wadogo, watabatizwa bado watoto wadogo, watapokea komunio ya kwanza, watapokea kipaimara na wataendelea kuwa Wakristo. Sisi ni Wakristo, tunaenda mbinguni, wataendelea kuitwa hivyo, na ili hali amewapa wokovu au Ukristo wa bandia. Sema amen. Atawafundisha kabisa kwamba mjiepushe na watu wanaohubiri wokovu, wanaosema kuna kuokoka duniani. Hakuna kuokoka duniani, wokovu ni pale utakapokufa. Kwa atawapa mafundisho mengi tena mazuri ambayo yanaonekana kwamba yana hekima sana, lakini kumbe ni hekima na mapokeo ya kibinadamu. Huyo anaitwa Lucifer, shetani ibilisi, joka la kale, audanganyaye ulimwengu wote. Anadanganya ulimwengu wote.
Usipojua fikra zake utaishia kuwepo kwenye mkumbo huu. Sema amen. Kwa wanafiki wana mchango mkubwa wa kuliangusha kanisa la leo, na kanisa limefika hapa kwa sababu ya unafiki ndani ya kanisa. Kuna watu wanafiki waliwahi kufa. Ukisoma habari za Anania na Safira, waliwahi kufa. Kanisa la mwanzo lilikuwa na mchezo na wanafiki. Wanaosema kile wanamaanisha kile, wanasema nyeusi wanamaanisha nyeupe. Tunampenda Yesu, anamwabudu Mungu akiwa Dar es Salaam kwa mchungaji wake, anapoenda mikoani ni mlevi chakari, ni mzinzi chakari. Ana mke mmoja kanisani, nje ana wake watano sita. Wanafiki. Sema amen. Leo hii hakuna nguvu tena ndani ya kanisa kwa sababu ya unafiki unaojidhihirisha ndani ya kanisa. Hakuna nguvu. Ushuhuda ni mgumu. Leo kushuhudia habari za wokovu ni shida sana. Kwanza ukishuhudia watu watakupa mfano sana. Mbona kanisa fulani, mbona mtu fulani. Kwa hiyo utapata shida namna ya kushuhudia. Leo hii injili ni ngumu. Mnaoshuhudia ni majirani, ni marafiki. Mnaoshuhudia namaanisha ni mashahidi. Mnajua kinachoendelea. Kitabu cha Wafalme wa Pili 17 na ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe. Umeona, wanamcha Bwana lakini bado wanatumikia miungu ya ulevi. Wanamcha Bwana bado wanatumikia miungu ya hasira, miungu ya uzinzi, miungu ya vitala. Wewe unapooa mitala unaambatana dini hizi ambazo wanasema kwa wake wengi, wake wengi. Unafikiri wanamwabudu nani wale? Wale wanamwabudu shetani. Wewe ukaoa wake wengi ukawa salama katika dunia leo, katika dunia leo ukawa salama, hutakuwa salama. Sema amen. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe, sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Yaani nakuta leo hii walokole wanatumikia Bwana lakini bado wanatumikia miungu mingine sawa na mataifa waliotoka. Yaani bado wanatumikia Bwana, lakini nataka niwaambie wana mamiungu, wana mawigi vichwani, wana mahereni, wana miungu migeni kama mataifa, kama Wakristo wale waliotoka vugu vugu, hakuna uchache. Sema amen. Mstari wa 34, hata siku ile ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza. Hata leo wanafanya kama walivyokuwa wanafanya zamani, kama walivyokuwa wanafanya mpaka leo. Wala hawamwogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana aliyoamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli, hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi na kwa mkono ulionyoshwa. Yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, na kadhalika na kadhalika. Ukisoma mstari wa 40, tunaruka pale mstari wa 40, anasema walakini hawakusikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Wanamcha Bwana na wanafanya na kama kawaida zao za kwanza. Ndugu yangu, wokovu ni badiliko halisi ambalo linaanzia ndani na matokeo yake yanaonekana nje. Wewe unayeendelea kuitia wokovu wa ndani, endelea na wokovu wako wa ndani, lakini iko siku utatambua. Unapomcha Bwana na kuenenda katika desturi zako za kwanza, unafanya chukizo kwa Mungu, unamfanya Mungu achukie, unamfanya Mungu achukie. Sema amen. Kwa hiyo unafanya kulingana na desturi. Baba zako waliabudu miungu, na unaabudu miungu. Baba zako walipaka majivu, na unaendelea kupaka majivu kama baba zako. Baba zako walioa mitala, na unaendelea kuoa mitala kama baba zako. Baba zako walikuwa walevi, na wewe unaendelea kuwa mlevi chakali, na huku unamwabudu Mungu. Mungu gani anayekunywa pombe? Mungu gani anayependa pombe, anayesema kunywa kidogo? Unafanya kama desturi za watu wa mataifa. Sema amen. Fanya kama desturi za watu wa mataifa, hautapona ndugu yangu mpendwa. Kisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 33. Ezekieli sura ya 33, Ezekieli 33 mstari wa 30. Haleluya. Ezekieli 33 mstari wa 30. Mstari wa 30.
Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, mstari wa 30, nawe mwanadamu, wana wa wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya milango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema, haya, twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Twende ibadani, twende tukamwabudu Mungu. Wanasema twende tukamwabudu Mungu kama walokole vile, kama wacha Mungu. Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, na husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Wanajifanya wana upendo, wananyenyekea. Bwana Mungu wetu ni mwema sana. Wengine wataimba mpaka nyimbo, Bwana anatupenda, Bwana ni mwaminifu. Wataimba mpaka nyimbo za kuonesha ni wanyenyekevu, lakini ili hali wanataka faida yao wenyewe. Wataimba na kwaya, lakini kwenye kwaya wanataka kufanya uzinzi, wanatafuta wake za watu, wanatafuta mabinti. Watafanya na kazi ya Bwana kwa kujitoa, lakini wanatafuta faida yao wenyewe. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti pendezayo, awezaye kupiga kinanda vizuri. Maana wasikia maneno yako, lakini hawayatendi. Wanasikiliza lakini hawafanyi nini? Hawayatendi, na hawana muda wa kutenda. Hawana muda. Sema amen. Hawana muda wa kutenda. Hiyo ndo hali iliyopo leo, hali iliyopo ndani ya kanisa. Tunaambiwa huku yanatokea huku. Watu wenye nia mbili wanaongea kama wanaenda mbinguni, lakini hawaendi mbinguni. Tufanye nini kama kanisa la leo? Kueleza ukweli bila kuogopa, kuambia watu kinagaubaga bila kuogopa. Kisoma Isaya 51:7, usiogope matusi yao, usiogope kejeli zao, usiogope watakavyokusema. Unajifanya mtakatifu sawa, sema sawa. Isaya 57, 51:7 na Isaya 51:12. Wewe mwanadamu namuogopa mwanadamu ambaye naye ni majani, ambaye naye atakufa. Usiogope. Jambo moja nalonifurahisha, nampenda sana Paulo. Soma Galatia sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 wa 14, anasema nalimkemea Kefa mbele ya wote kwa sababu alifanya mambo ambayo hayaendani na Injili. Wewe wakemee mbele ya wote, hata kama watazila watachukia, kemea. Kuna wengine wanasema wewe na hekima, usimwambie mtu mbele za wote. Hapana, yeye aliyezoea kutenda dhambi tunamkemea mbele za wote ili na wengine waogope wasitende dhambi. Bwana sisi hatukatae kukemewa. Wewe nikemee mbele za wote sawa, niambie mbele. Mbona hata mbele ya washirika wewe nikemee? Kwani mimi nataka heshima duniani? Mimi ukiniheshimu afu nikienda jehanamu ya moto kuna nini? Mungu aangalie heshima ya mtu anapohukumu. Mungu hata angalia heshima. Wewe ulikuwa mchungaji, ulikuwa mwinjilisti, ulikuwa mwalimu, ulikuwa na watu wengi, washirika wengi. Hapana, Mungu angalii kama wanadamu wanavyoangalia. Jinsi mnaangalia heshima, heshima yake inabaki duniani. Mimi sina heshima yote. Kristo ndo aheshimiwe. Sema amen. Kwa hiyo Petro kilichomsaidia ni kukemewa, na alikubali kukemewa, alikuwa mnyenyekevu pamoja na uzee wake. Anakemewa na mtu mdogo Paulo, akanyenyekea. Wewe unajifanya hutaki kukemewa. Mimi ndo askofu, mimi ndo mchungaji mkubwa, nina kanisa kubwa, nina fedha, nina mali za kwako, unaenda nazo mbinguni kwani? Hauendi nazo. Petro alikemewa na Paulo, akawa mnyenyekevu akakubali. Angalia hata mwanzoni Bwana wetu Yesu Kristo anamkemea Petro. Anambia rudi nyuma yangu shetani, kikwazo kwangu. Anamkemea. Kilichomsaidia Petro ni kukubali kukemewa. Alikuwa mnyenyekevu, anakemewa, anatulia, anasema kweli. Kweli, kweli, kweli. Anakemewa. Sasa wewe ukijifanya hutaki kukemewa, unapenda unyenyekewe. Nataka nikwambie njia hii utaipita. Hii njia hii Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi watapita juu yake. Itakuwa kwa ajili ya wale wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Hii ni njia ambao wanaosafiri wajapokuwa wajinga hawatapotea. Lazima mjinga, potelea mbali, ni semeni tu, semeni mnavyotaka, lakini mimi ninataka kutembea katika njia kwa kumaanisha.
Sema amen. Kutembea katika njia kwa kumaanisha. Unapoanza kutembea katika njia kwa kumaanisha, nataka nikwambie hivi, ndipo utaanza kuona mpenyo. Utaanza kuona mpenyo. Watainuka maadui, potelea mbali, japo watu elfu waanguka ubavuni pangu. Sintaogopa. 10,000 mkono wangu wa kuume. Sintaogopa, kwa macho yangu taona malipo yasiyo haki. Sintaogopa hata waseme nini. Biblia inasema mwenye haki haogopi mabaya. Hataogopa taarifa mbaya, kwa sababu anamtumainia Kristo, anamtumainia Bwana. Sema amen. Mchungaji mmoja ambao tumetoka kufungua kanisa juzi, sio juzi, hapa hivi karibuni, wale niliowashirikisha mnafahamu, akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, nimeambiwa na watu wanasema wanapigia ndugu zangu simu wachao, wanawaambia mtoto huyu tutamuua. Kwa nini mnajenga kanisa hapa? Mnajenga kanisa hapa tutamuua. Nikamwambia mtumishi, huyo mchawi huyo anayesema sema kwa watu kwamba tutamuua, mwambie auwe. Anasema sema anajitapatapa kwa watu kutaka nini? Tutamuua, tutamuua. Uwa tukuone. Unaweza kumuua Yesu wewe? Unaweza kumuua Yesu? Walijaribu wenzako, babu zako walijaribu, wakamua, lakini akafufuka. Alisema uhai wangu ninautoa na ninao uwezo wa kuchukua. Tunao uwezo wa kutoa uhai wetu na kuchukua. Tusipokuruhusu huwezi. Tunaye Bwana. Ukisema hapana hapa hapana, sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Sikiliza, tunaweza wa kuutoa na kuutwaa. Aniaminie mimi, kazi nizifanyazo naye atazifanya hata kubwa kuliko hizi, kwa kuwa nakwenda kwa Baba. Kama unamwamini Kristo, kwa jina la Yesu utafanya kazi alizozifanya. Ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watawekewa wagonjwa mikono nao watapata afya. Akawaita mitume 12, Mathayo 11, akawapa mamlaka ya kutoa pepo wachafu na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina, kila aina. Wewe usiogope kuwakemea wanafiki, waambie ukweli kinagaubaga bila kuficha. Jambo lingine, tufanyaje kama kanisa la leo? Tuwe kielelezo namna ya kumwabudu Bwana. Kitabu cha Zaburi ya 26 na mstari wa 4 na 5. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Sitaingia mnamo wanafiki. Tusikubali kuabudu na wanafiki, tuwaambie ukweli, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema saa inakuja na sasa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kumwabudu Baba katika roho na kweli sio kumwimbia nyimbo nzuri, Bwana yu hori, yu hori, wewe ni mtakatifu. Yaani kumwimbia nyimbo ambazo tumezipamba na zenye vyombo vizuri vikubwa. Ili ndio tunamsifu Mungu. Tumsifu Mungu kwa staili hiyo. Kumsifu Bwana kuna wapasa wanyofu wa moyo, hata kama sauti yako itaenda zigizaga, ili hali uko na Bwana, Bwana anafarijika na wewe. Tunamsifu Bwana mioyoni katika usafi na utakatifu. Hata tusiposema Bwana wewe ni hori, wewe ni mtakatifu, lakini matendo yako anasema Bwana wewe ni mtakatifu. Kwenda ndako unasema Bwana wewe ni mtakatifu, Bwana wewe ni mtakatifu, Bwana wewe ni, yaani hata tusipotamka kama watu wanapotamka, twende tumsifu Bwana, Bwana ni mwema, ni mwema. Kumbe ili hali sio mwema ndani, ni mwema. Kumbe unasema vitu vyangu ni vyema, vitu vyangu ni vyema, vitu ni vyema. Baba wewe hutaweza, hutaweza. Hatumwabudu Mungu kwa staili hiyo. Sitaingia mnamo wanafiki. Mstari wa 5, nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Madhabahu ya Kristo. Usikae pamoja na wanafiki, usikae nao, acha kuabudu nao. Sema amen. Acha kabisa, acha kabisa. Paulo alifanya jambo la kijasiri sana, nawe fanya jambo la ujasiri, na Bwana atajitukuza kupitia wewe. Fuata kielelezo. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, cha Yohana 13:15, 17, anasema kwamba heri ninyi mkiyajua na kuyafanya haya. Yajue na uyafanye yale Yesu aliyoyatenda, ili tuweze kufanikiwa kuiona mbingu. Njia hii ni nyembamba sana. Achana na unafiki. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Mwabudu Bwana kuna wapaswa wanyofu. Kumsifu Bwana kuna sifa, usifu Bwana kuna wapaswa wanyofu wa moyo. Msifu Bwana katika roho na kweli. Hata usiposema Yesu wewe ni mzuri, lakini matendo yako yaseme Yesu wewe ni mzuri, Yesu unafaa, Yesu unapendeza, na Bwana atajitwalia utukufu kupitia maisha yako, na watu watajifunza kutoka kwako.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Bwana awe pamoja nawe. Tunakupenda sana. Shalom, shalom.